Tulikuwa na transformer hapa Kinyerezi ambayo inatupa umeme wa matatizo, ilikuwa ni MVA 50. Kwa hiyo tumebadilisha, tumeweka transformer kubwa mbili za 175, moja tayari inafanya kazi na nyingine inakamilishwa. Lakini Gongo la Mboto tunabadilisha transformer, Mbagala imekwisha kubadilisha transformer. Kituo chetu cha Dege kwa ajili ya kuimarisha upatikanaji wa umeme upande wa Kigamboni tunakiimarisha na chenyewe. TANESCO wamechukua hatua mpya ya kutaka tuongeze uzalishaji hapa. Mwanzo tulikuwa na mpango wa kuzalisha megawati 600 peke yake kwenye Kinyerezi 3. Sasa tumeamua tuongeze kwa sababu mahitaji yanaongezeka kwa kasi kubwa, walau na hapa tuongeze chanzo kingine cha megawati 1000. Tukichukua chanzo kingine cha megawati 1000 na vyanzo vingine tulivyo, na tunaamini kwamba mahitaji ambayo Watanzania wamekuwa nayo ya umeme yanayokuwa kwa kasi kubwa tutakutana nayo kwa sababu tutakuwa na hiyo miundombinu. Na nataka niwahakikishie kuwa sekta ya nishati kupitia TANESCO kuna maboresho makubwa sana shirika limefanya. Ninyi wenyewe ni mashahidi, na mimi napata feedback kutoka kwa watu, kuanzia huduma kwa wananchi, ile responsiveness inapotokea tatizo au dharura, namna wanavyohudumia wateja kwa haraka. Tunaamini kwamba mabadiliko haya makubwa yataendelea kuonekana kwa sababu serikali yote kwa ujumla tunaamini sekta yetu ya nishati ndiyo uti wa mgongo wa uchumi wetu. Watanzania tulinde miundombinu tulionayo, tulipe bili zetu, sio jamani?